Naam, mvua inayoendelea kunyesha nchini imewalazimu mamia ya wakazi wa Migori kulala nje baada ya mafuriko kusomba makazi yao.
Taswira ni kama hiyo katika kaunti ya Lamu ambapo zaidi ya wakazi 3,000 sasa hawana makao.
Brian Muguro ana taarifa kamili kuhusu athari ya mafuriko katika maeneo tofauti humu nchini.
Wakazi wa kijiji cha Banyabasi katika kaunti ya Migori wanakadiria hasara baada ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha kusomba zaidi ya nyumba 100. Mafuriko yanayoshuhudiwa yaliharibu kaburi la John Chacha ambaye alizikwa wiki iliyopita na kuwalazimu jamaa wake kumzika tena, jambo hilo likiwa mwiko kulingana na desturi ya jamii ya Wakuria.
You can see this school here. Yeah, it's already, we cannot even advise that the school opens. They have to wait until when the rains subside, and then we rethink on how to go about it.
Katika kaunti ya Lamu, zaidi ya watu 3,000 hawana makao baada ya nyumba zao kusombwa na maji ya mafuriko. Vijiji vya Vide, Waride, Chalaluma pamoja na vingine vimezama katika mafuriko. Taswira kamili ya eneo hili inaonyesha jinsi mito Tana na Nyongoro ilivyovunja kingo zao. Barabara kutoka Chalaluma hadi Moa haipitiki tena. Njia za usafiri zilizosalia ni kwa kutumia mashua au helikopta.
Tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba tunaleta msaada kwa wote walioathirika na mafuriko haya. Na msaada wa kwanza ni kuhakikisha mna chakula cha kutosha.
Katika kaunti ya Kirinyaga, mvua imesababisha maporomoko ya ardhi ambayo imesababisha kifo cha ajuza wa miaka 100. Mama huyo aliaga dunia mwendo wa saa 10 asubuhi alipokuwa amelala.
Asubuhi nilipopigiwa simu nikaambiwa mamangu amefunikwa na mchanga, nyumba ilianguka, mchanga ilikoromoka.
Hatimaye katika kaunti ya Mombasa, zaidi ya wakazi 10,000 wanaoishi katika kijiji cha Kalahari huko Changamwe wamekaidi amri ya serikali kuwataka wahame. Wakazi hao wamewataka viongozi wao kutatua matatizo yanayoshuhudiwa mvua inaponyesha badala ya kuwataka wahame.
Kuambia watu wahame ni kuita wananchi na kuwahimiza, maanake hakuna mahali tutapelekwa. Ni wapi kuna shamba tunaweza pelekwa sisi sote Wanakaraili mpaka Mathare tukatoshea?
Idara ya utabiri wa hali ya hewa hata hivyo imetoa tahadhari kuwa mvua itaendelea kunyesha hadi mwezi Juni. Brian Muguro, Nipashe Wikendi.